Je, sasa kwa vile haya madini inaonyesha kuwa ni madini ya viwandani ambayo yatachanganywa pamoja na chuma na ikiwezekana pamoja na aluminium, ni lini sasa serikali itahakikisha kuwa uzalishaji wa chuma ikiwemo machimbo ya Liganga na Mchuchuma yataanza mara moja ili yaweze kutengenezwa ferroniobium hapa hapa nchini? Swali la pili, je, sasa kwa sababu haya madini yanatengeneza ferroniobium, je, viwanda vya ferroniobium vinaangukia kwenye sheria za uwekezaji za EPZ? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini nipende kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba madini ya niobium yatachanganywa pamoja na madini ya chuma ili kutengeneza muunganiko huu wa ferroniobium, na ni kweli kwamba serikali kwa sasa iko katika mazungumzo rasmi na mwekezaji anayewekeza katika mradi wa Liganga ili hatimaye tuweze kuanza mradi huo kwa sababu umechelewa sana. Kwa hiyo napenda kuamini kwamba maongezi haya yatakapokuwa yamekamilika baina ya mwekezaji wa Liganga na swala likiwa hasa katika mikataba, basi mtanzuko huo utakapokuwa umeondoka, tunapenda kuamini kwamba itakuwa ni fursa ya kuendeleza mradi wa niobium ambayo itachanganywa na chuma yetu ya Liganga. Swali la pili la Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba madini mengine yana matumizi katika viwanda na pia ndio iliyokuwa ni sticking point katika mazungumzo yetu na mwekezaji. Sasa ukiangalia madini ya niobium katika periodic table ni transition metals. Kwa hiyo tunapata tuyatambue kwamba ni madini ya metali, na ukiyabadilisha yakaonekana kwamba kwa vile na matumizi katika viwanda, tozo inayotozwa ya royalty madini ya viwanda ni 3%, madini ya metali ni 6%. Kwa hiyo hapa napo tulikuwa na mkinzano na mwekezaji kwamba matumizi ya baadaye yasitupelekee tukaanza kuonesha kwamba hayako katika grupu la metali, kwa sababu hata dhahabu nayo pamoja na kwamba ni metali inaweza ikapata matumizi katika viwanda. Kwa hiyo tukaona kwamba hebu tuendelee kuangalia upande wa kwamba madini ya niobium ni madini ya metali, royalty yake ibakie kuwa 6% hata kama baada ya hapo itakuja kuchanganywa na kuwa ferroniobium. Kwa hiyo hayo ni maongezi ambayo tumeongea na mwekezaji na tunaamini kwamba tutafikia mwafaka. Asante Mheshimiwa Spika.